Pamoja na mjumbe wake nani, mjumbe wako Muslim. Tunarejea kwenye kikao ambacho kilifanyika Katani Iyunga tarehe 20. Wakati diwani anasimama kusoma miradi ya maendeleo, akasema hivi, tayari nguzo zimeshaishuka mtaa wa Igale. Sasa kwa maana hiyo tumekuitia, tulichokuitia hapa hasa ni swala la umeme, kwamba mmeshasoma kwenye miradi ya maendeleo kwamba nguzo tayari zimeshashuka kuja Igale. Sasa leo hii tumekuita utueleze, maana wewe ndio mdau wa kwanza wakati mlikuwa mnafuatilia mambo ya umeme, utueleze kwamba nguzo ziko sehemu gani na zimeshuka Igale hipi? Ndio lengo letu hilo.
Kwenye hoja yetu iliyoko mezani ambayo tumeisikiliza hapa na mwingineo ambaye alikuwa haijui, nafikiri ameisikia kwamba tuko hapa kwa ajili ya mchakato mzima wa umeme. Nianze na historia ya umeme huu mtaa wetu au katika mashina yetu haya ambayo bado hayajafikiwa na umeme. Tumeanza kuomba umeme TANESCO kwa muda mrefu uliopita. Nafikiri wengineo tumekuwa tukiwa bega kwa bega katikati yenu kufuatilia, lakini niongelee taarifa ambazo si za muda mrefu. Ilikuwa ni mwezi wa 7, shirika la TANESCO walituma wapimaji kwa ajili ya kupima ili kuanza mradi wa umeme kwenye eneo hili. Na ndugu zangu, haya ambayo tumeongea kwa uchungu hapa, mimi kama kiongozi wenu nimeongea kwa uchungu zaidi ya hivi mlivyoongea ninyi. Na kutokuwa na umeme eneo hili, yani kama mimi kiongozi wenu sina raha kabisa. Yani tunateseka mchana na usiku kwamba tunafanyaje. Ni uwezo tu. Ingekuwa wanasema tunakata miti, tunaleta, tunasimika, tunafunga waya, naamini kwamba kila nyumba tusingeiruka. Na kwa upande wetu kama viongozi tuna mapenzi ya dhati sana na ninyi wananchi wetu kuhakikisha tunatatua kero zote zinazotukabili. Tunazitatuaje? Tunaibua, tunachanganua, na tukijua kitu kimoja kwamba pamoja na hayo yote hakuna wa kumlaumu, kwa sababu nchi tangu imeumbwa na Mwenyezi Mungu haijawahi kuisha siku moja, na ndio maana wanasema kujenga taifa. Tunajenga taifa kila siku. Kwa lile ambalo inaonekana kama limechelewa, si kuchelewa, ni muda, utafika muda kero inaondoka. Na nimesemea kwamba wamefika, TANESCO imetuma wapimaji, na kuna mashuhuda wetu hapa ambao tulikuwa bega kwa bega nao katika zoezi la upimaji. Tulishirikiana nao vizuri na tayari wakakamilisha ule mchoro kupeleka kwa mheshimiwa manager ili waanze kutenga bajeti ya eneo hili. Kilichotuchelewesha ni hiki, ndugu zangu. Eneo hili wakasema kwa mradi ambao walifunga transformer za kule juu haitatosha kusambaza mpaka huku, umeme utakuwa hauna nguvu. Kwa hiyo TANESCO inafanya jitihada kuhakikisha wanaleta umeme mkubwa kwenye eneo hili, na tayari wameshaanza, wamechukulia pointi pale kwenye umeme mkubwa kabisa ule, ili transformer ijengwe hapa tuliposimama. Ndio plani za TANESCO. Baada ya transformer ile ndipo waanze kusambaza kwenye majumba ya watu. Sasa kabla sijaendelea mbele sana, taarifa ambayo si ya muda mrefu, naona tuna mjumbe wetu ambaye tulikuwa pamoja naye na ambaye ni kiongozi wa eneo letu, atuthibitishie nini kiliongelewa ofisini, alafu ndiposa sasa tuone tunafanyaje baada ya hatua hiyo. Ninachoomba kwenye mkutano huu ni kutafuta namna gani tunaitatua kwa pamoja kero hii. Tukiyajenga hayo, umeme ni rahisi sana kuupata.
Lakini tukijengeana sintofahamu, tutaibua hapa makelele ambayo sio kujenga. Kwa tunachotakiwa hapa tutafute kujenga, tunafanyaje? Mimi niko hapa na nimekubali kuwa kiongozi wenu. Niko na wajumbe wangu hapa, wako viongozi wengine ambao wote kazi yetu ni kusikiliza hoja na kero za wananchi wetu. Baada ya kusema haya machache, Gideon, naomba ueleze hapa ilikuwa lini na tumeenda TANESCO, wametuambia nini?
Ndugu wananchi, anavyoongea mheshimiwa mwenyekiti, tuliongozana mimi na yeye kwenda TANESCO. Tulifika hadi ofisi ya manager, tulimuuliza, tukasema sisi tumetoka mtaa wa Igale. Kajitambulisha ni mwenyekiti, mimi ni balozi. Tukasema tuna shida yetu ile ile ya umeme. Akasema jamani, nimeshawasikia, lakini saa hizi tuna zoezi, tunamalizia hapa Iwambi pana kiporo. Kwa wiki hili mtuachie, ila kuanzia Ijumaa tutakuwa tumefika kwenu. Na baada ya hapo ukatokea mkutano kule Iyunga, tukasikia diwani anasema nimeshusha nguzo mtaa wa Igale. Kwa mimi nikawa nimepata sitafahamu. Walisema Ijumaa, huyu amesema tumeshusha. Kwa hiyo nikawa ninakiuliza, afu wa kunipa jibu hayupo. Maelezo ndo hayo.
Mligo. Mwenyekiti, umeteseka kuongea mengi, mwisho wako utachoka na pumzi itaisha. Lakini jibu hili halikuwa la kwako. Jibu hili lilikuwa la yule mtu aliyepiga makofi kwamba nguzo Igale zimefika. Tunamuomba huyo aliyepiga makofi, yeye ndiye anayejua kwamba nguzo ziko sehemu fulani. Yawezekana zimewekwa hapo lami, gari limeshindwa kuingia huku kwa sababu fulani. Lakini tunaomba tu mwenyekiti, wewe umeteseka bure kulijibu hili. Tunaomba ajibu aliyepiga makofi kwamba atuonyeshe nguzo hizo alipiga makofi aliziona wapi. Angekuwa kama yeye ni kiongozi wetu mwema anayetuonea huruma sisi na analifuatilia hili jambo kwa umakini sana, angeuliza pale pale kwamba jamani, mmesema Igale nguzo zimeshuka. Nimefurahi kusikia hilo neno, lakini nguzo hizo sijaziona kama kiongozi, kama mjumbe wa mtaa huo. Tunaomba mwenyekiti, turuhusu huyo mjumbe wetu atujibie hilo. Tunaomba sana.
Naitwa Muksini Habibu, mjumbe wa serikali yetu ya mtaa. Ndugu zangu wana mtaa, naombeni mnisikilize kwa makini, tusije tukawa tunaongea vitu ambavyo hatuvifahamu au tunavumisha. Unajua neno likitoka kwangu likaenda kwa yule likaenda kwa yule huwa haliwi zuri. Naombeni mnisikilize. Naamini hapa wote ni watu wazima tuliopo. Ndugu zangu, tulikuwa kwenye kikao kule. Kile kikao kilikuwa cha chama, haukuwa mkutano, kilikuwa kikao cha chama. Diwani alisimamishwa kuongea. Huku tulitoka na watu, nafikiri ubalozi huu kulikuwa kuna watu wasiyepungua 4 au 5, kila balozi walikuwepo kulingana na taratibu zetu za chama. Pale kwenye kikao cha chama mimi niliitwa, nilikuwepo pale nikiwa kama kiongozi wa chama, lakini baadaye nilisimama kama mwakilishi wa mwenyekiti kwa sababu mwenyekiti hakuwepo. Naomba mnielewe vizuri hapo ndugu zangu. Baada ya hapo diwani alisimamishwa kuongea utekelezaji wa ilani ya chama kwenye mtaa wetu. Diwani alianza kuongea. Baada ya kuongea, alikuja dada mmoja aliuliza swala la umeme, mwingine aliuliza swala la shule. Diwani alipofika kwenye swala la umeme aliliongea mpaka mwisho. Akaja swala la shule akaongea mpaka mwisho. Swala la shule lilipokuwa linaongelewa, aliongea kuhusu masuala ya umaliziaji wa nini wa shule. Ikaja kwenye umeme akaongea, nafikiri kafikia sehemu ambapo anasema nguzo nimeshusha wapi? Igale. Naomba mnisikize kwa makini. Akasema nguzo nimeshusha wapi? Igale. Sote mule tulinyamaza kimya, kwa sababu tulipokuwa mule tuliambiwa kila mtaa wasimame kuuliza maswali watu hao wawili tu waliyekuwepo hapa, uzuri wapo, ndawaambia waje waseme hapa. Walisema kila mtaa watu waulize maswali mawili.
Walisimama watu wakauliza yale maswali mawili, aliajibu diwani. Anapojibu diwani, sote liliposemwa kwamba nguzo zimeshuka Igale, wote pale tulishtuka, lakini hakuna aliyekuwa na nafasi ya kuuliza. Naomba mnisikilize kwa makini. Hakuna aliyekuwa na nafasi ya kuuliza mule. Baadaye diwani alipoongea masuala ya shule na kila kitu, nilichokuja wanayesema kwamba nilipiga makofi. Ni kweli nilipiga kofi kwa sababu ya shule. Shule alisema baada ya hapa tunapeleka milioni 10 na ngapi ambazo zimebaki kwa ajili ya umaliziaji wa nini? Wa shule, milioni 14 tunaletewa. Hivi tukitoka hapa na kwenda kufanya utekelezaji kule, milioni 12 zije, milioni 14 zije, ili shule mwezi wa kwanza ifunguliwe na saizi watu waanze kuandikishwa watoto. Baada ya kumaliza pale diwani, kweli nilipiga kofi. Lakini sikupiga kofi kwa maana ya umeme. Umeme ule wote tulipigwa na bumbwazi, na baada ya kuisha kikao tulikutana na wakazi wa Igale pale nje. Tulikutana nao pale, tukawa tumekaa nao, tukawa tunalijadili kwa nini imezungumzwa kwamba nguzo zimeshushwa. Mimi nilijibu, ndugu zangu, mimi nimeagizwa na mwenyekiti. Mwenyekiti hajafika mtaani. Lakini diwani ninavyoelewa kwamba hili swala yawezekana alivyobanwa kuonekana na maswali mengi atakuwa amejichanganya au amejibu, sisi hatujamsikia kwa sababu ya Sistira, kwa sababu aliongelea kwamba Sistira nguzo zimeenda, gari imesimama sehemu inashindwa kushusha nguzo, watu wamejenga, wamebananisha nyumba, gari inashindwa kushusha nguzo, wakati wanazungumzia nani la Igale. Kwa sasa mimi pale nilishindwa kuelewa. Kwa hiyo tumetoka pale tulijadiliana nje na kina Mwakapimba. Kulikuwa na Mwakapimba, kulikuwa na watu zaidi ya wanne. Pale nikaona sasa mimi ni kiongozi. Ilionekana pale wote tumetaharuki. Watu wanasema hapana, tumuone diwani. Kwa nini anaongea uongo? Nikamwambia protocol za uongozi haziko hivyo. Saizi bado uko na wageni wale pale wa wilaya wa nini. Hebu naombeni, huyu ni diwani wetu.
Kwa jina ndilo Justin Msichona. Nina jambo moja sana. Unajua kilio hiki ni cha muda mrefu sana. Tunapokaa hapa tunatafakari namna ya maisha watu wanavyoishi sasa hivi. Tunaishi kama tuko kwenye korongo. Yaani tuko kwenye shimo, hatuko kama tuko Tanzania, tuko duniani. Kwa sababu kuna jambo hili la umeme linaita figisi figisi tu, lakini halina majibu yake. Majibu yetu, mheshimiwa mwenyekiti, tunataka utupe kibali. Kama majibu haya yameshindwa kujidhihirisha, tuambie twende ofisi ya kata. Kama inashindikana, twende ofisi ya kata, hizo nguzo walitua wapi? Na kama imeshindikana, hawa wananchi hawa baada ya kukaa kwamba kuna mkutano Alhamisi, wamegoma hata kuja kwenye mkutano, wamesema kwamba mpaka nguzo ziingie tupate umeme. Hatuwezi tukawa tunachangishwa michango. Leo tunasema nguzo zimetua, mtu anapiga makofi. Kilio cha watu tunapiga makofi. Nguzo hamna. Kwa hiyo hawa wananchi hawa wako hapa. Tumekotea wewe, yaani uchukue kero zao hawa. Lengo lao kubwa wanataka hata nguzo zikitua leo hapa, pale maendeleo yataenda vizuri sana. Leo nguzo zikitua hapa, hata nguzo kwamba wanafanya process za kuja kusuka, lakini nguzo zikasimama hapa, hawa watapiga makofi, maendeleo utaona wamejaa pale. Niseme tu ukweli, dodoso ambazo zipo humu mitaani zimeleta sura mbaya kabisa, kwamba sasa tunaenda kukatisha tamaa. Tunaomba mwenyekiti pamoja na diwani, yani mfanye linalowezekana lolote lile ndani ya wiki hii, nguzo zisimame hapa.
Unachelewa mwalimu.
Niseme tu ukweli, kwa sababu ninachosema hii, mwenyekiti unapata changamoto kubwa sana kwenye uongozi wako. Diwani anatangaza kabisa kwamba nguzo zimetua Igale. Mwenyekiti hujapokea nguzo. Wewe unajisikiaje mwenyekiti? Unabeba mzigo ambao sio wa kwako. Kwa nini ubebe mzigo ambao sio wa kwako? Inatakiwa uvue mzigo wako, kila mtu afe na chake. Kama yeye kwamba sisi huku nguzo haziji, tunakwenda na yeye moja kwa moja, face kwa face. Tunataka nguzo hapa. Kama umeshindwa, tutumie nguvu zetu kuleta umeme. Hatuwezi kutegemea serikali kwamba itakuja lini, kwa sababu uwezo wa kuleta umeme hapa tunao. Kaya zote hizi tunashindwa kupata umeme pale TANESCO tukienda. Kwa nini tuanze kulialia vilio kama hivi mpaka tunaita vikao vya umeme mwenyekiti tunakusumbua vikao vya umeme kweli? Kilio chetu mwenyekiti, sisi wahanga hapa ni umeme, hakuna kitu kingine. Na utaona kila kitu kinasogea vizuri pale, Na utaona mambo yote yanaenda. Hawa wananchi wanasuasua hata kwenye michango ya shule. Nikupe siri sasa. Michango ya shule suasua ni kwa ajili ya umeme. Hawa wananchi hawa, umeme kupatikana pale, utajua kwamba ile shule sasa hivi inafunguliwa sasa hivi. Niseme tu ukweli. Changamoto kubwa inayowakuta watu, achana na maji, achana na barabara, kilio ni umeme tu. Diwani kama analeta siasa kwenye kazi, hatutaki sisi. Na naomba mfikishie ujumbe huo, mimi mwenyekiti siwezi kusema uongo. Kama analeta utani kwenye kazi, afanye kazi aliyowatumikia wananchi. Wananchi wa Igale huu tunampenda sana na tulimweka pale tumikie, na kweli kuna mambo mazuri ametufanyia mazuri, lakini asitamkie vitu vya uongo kwenye umma. Ni shida. Tunaomba sana. Yaani leo Jumatano mwenyekiti, tunaomba Ijumaa nguzo ziwe zimeshafika hapa. Yaani kufika Ijumaa nguzo zimefika hapa. Lakini vinginevyo wananchi hawa.
Na nimefurahi sana kumuona mwenyekiti pamoja na safu yake. Na najua swala la umeme hatujaanza leo. Mimi kama Mwakapimba nachojua kwenye ufuatiliaji wa umeme, mwenyekiti na diwani wapo kitu kimoja. Diwani hawezi akatusomea taarifa ya kwake, mwenyekiti akatusomea taarifa ya kwake. Mimi naomba labda taarifa kwamba mwenyekiti, diwani, wewe mnavyoenda kufuatilia umeme mnaongozana au kila mtu anaenda kivyake? Ndio tungepata suluhu kwamba labda tujue kwamba hawa watu wawili, huyu akienda TANESCO wanamwahidi hivi, huyu akienda wanamwahidi hivi. Kwa sababu najua swala hili mwenyekiti na diwani lazima wawe kitu kimoja. Wao ndio wafuatiliaji, ndio watetezi wetu. Sasa itakuwaje mwenyekiti anatuambia la kwake, diwani anatuambia la kwake? Labda hapo ndo nimeshindwa kuelewa mimi kugundua kwamba kuna tatizo gani. Diwani anachosoma lazima apokee taarifa kutokana na nani? Na mwenyekiti. Na mwenyekiti anapotuambia hapa anapata taarifa kutoka kwa nani? Kwa diwani. Kwa sababu hao ndo walezi wa mtaa wetu. Na sisi tukiwa na tatizo tunaenda kwa mwenyekiti. Mwenyekiti tuna 1 2 3. Subiri. Na mimi nina viongozi wangu. Sasa leo hii mjumbe naye kura alipokea. Najua hao watu wapo safu moja. Sasa labda hatima yake tujue kama mwenyekiti alivyoongea. Najua diwani naye ni wa kwetu. Natakiwa tumtumie ipasavyo. Tufuate labda kama mwenyekiti alivyotuambia, yeye ndo atupe tamko kwa diwani kwamba diwani bwana, hawa watu wameniita hapa tarehe fulani mwezi fulani, mlikuwa na kikao kwamba nguzo zimeshuka Igale. Sasa leo wako hapa, maana sisi tuwaahidi maendeleo kwamba mfanye maendeleo siku fulani nguzo zinakuja, na hawa watu wamegoma maendeleo kulingana na taarifa ya nini ya nguzo, ndo tulichokalia hapa. Na ndio maana tunataka wananchi wetu ambao tunaenda kuwachangisha kama sisi viongozi kwamba tunaomba mchango fulani ukachangisha, wamesema hatupo tayari kutoa michango. Nguzo mlituambia Ijumaa zinashuka. Sasa Ijumaa imepita. Alafu leo mnaanza kutupa tena dondoza kusema kuna mkutano. Hatutakubali kwenda kule. Tunaomba mwenyekiti aje tuthibitishie yeye mwenyewe kwamba hizo nguzo ziko maeneo gani. Ndio langu hiyo.
Basi, nashukuru sana kwa maelezo ya kiongozi ambacho nilikuwa nataka mimi aseme mbele yetu. Na hebu tujadili kitu kimoja, kwamba kama neno aliongea diwani, siwezi kusema ni kweli ama uongo, sikuwepo. Lakini mimi ninachojua ni kupambana kufuatilia umeme.
Tena kutoka mbali kule juu zikaja huku, kutoka huko zikaenda kule.